Tayari. Sasa ulikuwa unasemaje?
Mimi nilikuwa nasema hivi, kwa kweli kazi ya leo tumejitahidi kidogo.
Kwani mimi nimekuuliza habari ya kazi ya leo na wewe?
Kumbe
Mimi yani kuna kitu nataka nikushauri. Wanaume wa Moshi wakioa wana tabia yani ya kuacha wanawake kijijini. Mimi sasa nataka nioe ili ni abaki kijijini yule mwanamume, mimi nije mjini. Unasemaje hapo?
yeah. Ndo kwanza nisikie we, yani we ndo wa kwanza kukusikia habari hiyo. Mwanamke anaoaga
Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Mimi kukaa kijijini sitaki. Kwa hiyo mimi nataka nioe ili yeye abaki kule kijijini, mimi nikije huku.
mayo nene, mayo nene ndoho kutola nkema ndoho kutola bebe.
Sasa ndio mao kutola ndo nini sasa?
Mwanamke awagi, mwanaume ndo anayeoaga. We kama utaki kukaa kijijini, mwambie huyo mume wako huyo muje mjini.
Sasa mi nataka nitoe mfano kwanza, iwe ili mi niwe wa kwanza kufanya hilo tendo, ili wengine wafuatilie, kwa sababu wanaume wana tabia mbaya sana. Ujue mi nimelima sana kijijini, eh? Alivyonioa tulioa kienyeji, akakaa sana na mimi kule kijijini, akaniacha akaja mjini. Sasa hivi mimi nataka nioe ili nimwache kijijini, mi nije mjini, au unasemaje hapo?
Hiyo itakuwa ngumu kwangu, itakuwa ngumu ndugu yangu. Alafu lazima uangalie kabisa, uangalie kabisa, uangalie. Mimi nakushauri, kamwambia huyo Ngosha muje naye huku mjini.
Eh,
Ndugu yangu, sio katolewa meno ya mbele.
yule sio Ngosha, yule ni Kishumundu bwana.
Kishumundu.
Eh.
Yeah! Mna maneno ya ajabu.